Mambo ni mengi, lakini lazima tuwe tunazungumza ili kuwekana mambo sawa. Ni ngumu, lakini hakuna namna, lazima tuseme, lazima tuseme. Bahati nzuri kuna jamaa mmoja alikuwa nafikiri kwa mikoa yenye wanyama ile, kila siku akiamka asubuhi anasema chui huyo, watu wanamwangalia, wanamkimbia, wanaenda kumsaidia, wanakuta hamna chui. Chui huyo, wanakimbia wanaenda kumsaidia, wanakuta hamna chui. Sasa siku moja kumbe alikuwepo chui kweli kweli. Chui huyo kweli, chui akamnasa jamaa akambeza, watu wakadharau, wakasema huwa hamna chui. Baadaye wakakuta mifupa. Kwa hiyo sisi wengine tutaendelea kupiga kelele kwa sababu tulikaa chama kile. Maswala yote ya utekaji yanafanywa na Chadema ili kuisingizia serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mwaka 2010 walifanya vizuri sana kwenye uchaguzi, wakaona sasa kipenyo chao cha kuweza kusingizia serikali ni kipenyo cha utekaji. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kutekana mambo ya mapenzi, maskini wa Mungu, kabla jeshi la polisi halijachukua hatua. Chadema wameshasema free, Chadema wameshazungumza, wameshaikashifu serikali, wameshaikashifu jeshi letu la polisi. Sasa mnaona sasa hivi mambo mengi yanatokea, utekaji. Alitekwa mzee Ali Kibao hapa, tukazungumza wengine wakatuona tu, Yona anasema chui huyo, Yona huyu ni wa chui huyo. Yanaendelea kutokea, serikali inasingiziwa. Haya, jamaa mmoja Musa yule, nani Musa, kijana Musa yule wa Arusha pale. Bunjo ametekwa, maarufu Ali Bunjo, sio? Ametekwa pale Arusha pale. Ametekwa na wafanyabiashara wenzake, kachukuliwa, kaenda kakutwa, katupwa huko Dodoma. Haya mambo yanatokea, watu wamezulumiana kwenye biashara. Historia itasema. Na ndio maana nimesema ili la kijana wa Sanawari Arusha, mfanyabiashara huyu wa madini ya Tanzanite Bunjo, sitaki nilizungumze sana kwa sababu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vitakuja kuzungumza. Na vyombo wakati jana vinapigiwa simu juzi, vimesema vitakuja kulizungumza hili swala kinagaubaga kwa sababu mengi bado wanaendelea kuchunguza nini kilichotokea, kwa sababu yule mtu alikuwa na simu yake. Yule mtu, vyombo vyetu vinawasiliana na mamlaka za mawasiliano. Kwa hiyo bado wanaendelea kuchunguza nini kilichotokea. Mtu ametoka nyumbani kwake, ameenda kufanya mazoezi, ameweza kufanya mazoezi sijui eneo la Ngorongoro, anachukuliwa, anapotea na ameacha gari yake pale. Kwa hiyo lazima tuoji, lakini historia ya huyu bwana mnakumbuka alishawahi kukamatwa na ana historia nyingi sana. Hataki kuyazungumza hayo, kutoa machungu kwenye familia. Tuiache familia kwanza ishughulikie mpendwa wao, ishughulikie baba yao, imshughulikie mme wao ili waweze kumhifadhi. Lakini mwisho wa siku jeshi letu la polisi litatoa tamko rasmi. Na ndio maana leo wanasiasa watekaji wakina Godbless Lema kwenye peji zao wanaandika kana kwamba wanaisingizia serikali kwamba mambo sio yalishatokea sijui kwenye uchaguzi. Sasa wanamsingizia mtu mmoja, mama mmoja alishagombea ubunge pale Arusha. Wanasema alikuwa naye kwenye siasa zake. Sasa anataka Lema anashindwa kuiassociate Chama cha Mapinduzi na yule kijana aliyefariki dunia Bunjo alimaarufu. Lakini vile vile nimemuona huyu msemaji ambaye anatafutwa huko na Amnesty International, aliiba pesa yule mama yule Brenda. Nimemuona leo naye anajitokeza kwa kificho sana. Hajaita vyombo vya habari. Staili yao ni ile ile, kwa uoga wameamua kujiitia wenyewe tu vyombo twao ili waweze kuzungumza, ili iweze kutoka hewani. Naye amezungumzia kuhusu kifo hicho, lakini bahati nzuri vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vilishatoa tamko, vikasema huyu bwana alichukuliwa sehemu fulani kwenye mazoezi na marafiki zake, wakaondoka wakapotea, na watu hawa ambao walijitambulisha ni watu wasiojulikana. Kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinafanyia kazi, lakini naombeni niwaambie waandishi wa habari kwamba haya masuala ya utekaji ni masuala yanayofanywa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo ili tu kuisingizia serikali. Na ndio maana mnaona sasa hivi yamepamba moto. Sasa hivi yamepamba moto. Sababu wanaamini serikali yetu haina yeye yenyewe haisemi, iko kimya tu. Yaani serikali iko kimya tu. Masuala haya yanatokea haya, wanaisingizia tu. Mtu anatekwa huko labda na mpenzi wake, unasikia ni serikali ya CCM. Alafu sasa mbaya zaidi, Wanamsingizia mtu ambaye hajawahi hata kufikiria sijui rais wa nchi. Yaani wanamuona tu kama bibi yao. Hiyo wakati mwingine vyombo vyetu lazima vichukue hatua kwamba kwa nini hawa watu hawa kila siku ni wale wale wanaosingizia yale yale, yakitokea mauaji wale wale ni wale wale wanasema ndio watekaji hao. Lakini mwisho wa siku sasa wanaenda mbali zaidi, wana associate vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, lakini wana associate na mkuu wa nchi. Mbaya sana, na ndio maana nasema hiyo sio sahihi hata kidogo. Kwa hiyo huyu bwana tusubiri vyombo vya ulinzi na usalama vitasema huyu bwana amechukuliwa na nani, na vitasema, kwa sababu bahati nzuri mawasiliano yake lazima kuna kitu kilitokea hapa nyuma, kwa sababu tukifuatilia historia yake mnaona huyu bwana kwanza alikuwa sio mtu wa mitandao, ni ghafla tu, na mnaona t-shirt yake ni ile ile ambayo inaanza kutolewa kwenye mitandao ya kijamii. La, sio, alikuwa sio mtu wa mitandao sana, ila alikuwa nasikia ni mfanyabiashara mkubwa, ana pesa yake. Haya mambo ya kutekana haya sio mazuri. Mimi Joseph Yona nilitekwa, ogopeni sana kutekwa. Msizungumze hili swala kama masiala. Yaani msizungumze swala la kuteka mtu kama masiala. Swala la kuteka watu ni very serious. Lazima vyombo vyetu viendelee kuchukua hatua ili kuhakikisha wanastopisha haya mambo yasiendelee kutokea katika taifa letu. Na hawa Chadema ambao wamechoma taifa letu lakini wanaendelea kuteka watu, lazima vyombo vichukue hatua. Visiogope, chukueni hatua tu.
Yona, unapozungumzia hivyo kama ilipoa kidogo, lakini kwa siku hizi za karibuni imerudi tena. Huyo wa Arusha, lakini leo zimetoka taarifa kwamba Kigoma pia kuna mfanyabiashara ambaye ametekwa huko. Lakini kwa asilimia kubwa unaona jeshi la polisi linatupiwa mzigo huu wote kwamba wao pengine wanahusika na hilo. Kuna nini la kuzungumza kuambia Watanzania kwamba sio jeshi la polisi, ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndio wanahusika na mchakato huu mzima?
Ujue niliwaambia hivi, nilishasema kwamba Chadema walisema hivi, yani kwa mfano nilishawahi kutoa mfano. Kwa mfano sasa hivi labda mtu ambaye anaongea ongea bila breki ni Mwabukusi, si ndio? Chadema kipindi hicho alikuwepo mtu mmoja anaitwa Dr. Ulimboka, alikuwepo jamaa mmoja anaitwa Kubenea. Chadema na alikuwepo brother mmoja anaitwa Alenelia Nkiasi na wengine. Chadema wakasema hivi, iwapo sisi Chadema tukijiorganize kile kikosi chao cha ulinzi na usalama, ile Red Brigade, wakimteka Ulimboka, asubuhi serikali itaonekana ndio imemteka. Wakimteka Kubenea, wakimwagia tindikali, itaonekana ni serikali ndio imemteka. Yaani wanateka wao. Kwa hiyo hawa wafanyabiashara, mimi sina shida na wafanyabiashara, yawezekana kuna mambo mengine huyu, siwezi nikawasingizia sana. Lakini nasema kwa mfano kuna balozi alijiuzuru huyu Polepole, akawa anazungumza sana. Chadema wanaweza kutengeneza mkakati wakamteka, wakampoteza tu ionekane ni serikali. Na ndio maana wamefanya hivyo hivyo kwa Mdude. Kwa hiyo Mdude kwa sababu alikuwa anaongea ongea sana, wanapita naye. Wakishapita naye inaonekana ni serikali. Lakini alikuwepo mwingine Ben Saanane anaongea ongea, wakipita naye inaonekana ni serikali. Kwa hiyo haya matukio ya kutekwa yote yalianzishwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa mkakati kwamba, ngoja nikwambie, Chadema wanajua hivi, dola kidemokrasia hivi hawezi kuichukua, na wanaamini mwenyekiti wao wa taifa anajua, na aishawahi kutuambia huyu ambaye yuko gerezani mhaini huyu anajua kwamba kwa tiki ya karatasi CCM hawezi, kwa sababu CCM wana mtandao nchi nzima mpaka mabalozi, yani wana wajumbe wa mashina, yani pamoja na mabalozi wana wajumbe wa mashina, wana watu chungu nzima mpaka huko vijijini. Sasa ukienda kwa tiki CCM hawezi, kwa sababu Chadema hawako nchi nzima, wako kwenye maeneo ya mijini ndio wamejiassociate. Kwa mfano kuna eneo mimi niko huku Chalinze, wana kiongozi wao wa kuanzia miaka ya 2000 sijui, ndio huyo huyo mpaka sasa hivi anazeeka, ndio huyo huyo mwenyekiti, ndio huyo huyo katibu, ndio huyo balozi, ndio huyo kila kitu, yani wilaya nzima na mkoa mzima wa Pwani, yeye ndio kiongozi wa Chadema. Kwa hiyo unakuta Chadema hawawezi kushindana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sasa wanachofanya sasa hivi Chadema, moja ni kuhakikisha wanafanya vurugu vurugu, kutaka nchi isitawalike, kuongea ongea mambo yani Baba na ndevu, mtoto ana ndevu, na ndio maana wanaongea ongea, wanabwabwaja kila kitu kuhakikisha kwanza wametengeneza vijana wengi mitandaoni huko, wanatishia, mara wamtishie Mafwele, mara wamtishie mkuu wa jeshi la polisi, mara wamtishie nani. Kwa hiyo ni mkakati wao ambao umetengenezwa na mkakati mwingine wa kuteka. Kwa hiyo ndio maana unaona mtu anatekwa tu, maskini wa Mungu, labda na mapenzi yake huko ametekwa, labda na masuala ya kudhurumiana nayo, maskini. Haya mambo yanatokea hata Marekani brother, yanatokea. Nani yule msanii mkubwa yule mwanamuziki alikuwa anaimba yule, alipigwa shaba katikati ya watu, na yule aliyempiga shaba hakuwahi kuonekana. Kwa hiyo mambo watu wanadhulumiana huko, yanaweza kutokea tu bahati mbaya. Lakini sasa hawa Chadema kwa sababu wenyewe wameshachukua hili swala la utekaji, wanaisingizia jeshi la polisi. Ndio maana wafanyabiashara huko Arusha, mfanyabiashara sijui wa Kigoma na sehemu nyingine, yoyote ikitokea bahati mbaya sasa hivi tu utasikia ni jeshi la polisi, ni jeshi la polisi. Lakini jeshi letu ni safi, linaendelea kufanya kazi kwa uadilifu.
Wanachokifanya pengine wanaiharibia sifa jeshi la polisi kwa wananchi, uaminifu kwa wananchi.
Yani lengo lao, lengo la Chadema, kwa sababu nimeshasema tiki hawawezi kuingia madarakani. Kwa mwisho wa siku wanataka kutumia force, na ndio maana Rais Dr. Samia aliwaruhusu wafanye maandamano, wenyewe wakaenda kufanya fujo. Sasa ile fujo manake wanazidi kuwachangamsha Watanzania, na ndio maana leo wanatafuta kila mbinu kuhakikisha wanalichafua jeshi la polisi. Yaani wameshindwa kulichafua tu jeshi la polisi, sasa wameenda kwenye jeshi letu la wananchi. Na ndio maana mnaona wanamuhusisha mkuu wa majeshi na mambo yao ya kijinga, General Mkunda. Wanalihusisha mkuu wa jeshi la polisi IGP Wambura kwenye mambo yao ya kijinga. Wanamuhusisha mkuu wa usalama Mombo na mambo yao ya kijinga. Kwa hiyo hivi vyombo vitatu pamoja na uhamiaji iache kwanza, na jeshi la zimamoto na vyombo vingine, lakini hivi vyombo vitatu sasa hivi ndio lengo kubwa. Yani lengo kubwa la Chadema ni kuvichafua vyombo vitatu vya ulinzi na usalama. Kwanza wanaamini vyombo vya ulinzi na usalama ni watiifu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yani baada, ngoja niwaambie ndugu zangu, unakumbuka tulipita Oktoba 29. Naendelea kurudia, Oktoba 29 haya mambo yalitokea DRC Congo. Ilikuwa M23. Mpaka leo ule moto haujawahi kuzimika. DRC, Goma na Bukavu imechafuka na sehemu nyingine. Wanaendelea, unasikia majimbo wanachukua majimbo. Sudani hivi hivi Al-Bashir. Mpaka leo moto hujawahi kuzimika. Nenda Somalia, mpaka leo moto hujawahi kuzimika. Tena wanaume ndio walikuwa wanaongoza hayo hivyo vyombo wakiwa ndio marais, wameshindwa kuzima wa moto. Sasa hawa Chadema walikuwa wanajua kwamba moto wa Oktoba 29 utazimika walivyokuwa wamejiandaa. Mwanamke pekee shujaa, Rais wa Jamhuri ya Muungano, Amiri Jeshi Mkuu amemaliza kuapishwa akasema naomba maisha ya Watanzania yaendelee. Lazima tumpigie makofi huyu mama. Sasa wanaona vyombo hivi vimeendelea kumtii huyu mama, vinaendelea kumheshimu huyu mama, vinaendelea kutii kwa mujibu wa taratibu zao za kijeshi, na ndio maana wanataka kuviataki vyombo vitatu. Moja, TIS, manake usalama wa taifa, na hasa wanataka kumuiti Mombo ambaye ni mkuu wa usalama wa taifa na system yake yote, na wakina Mafwele hawa mnawasikia hawa. Maana Mafwele yawezekana ni ZCO, Zonal Security Officer. Lakini vile vile wanataka wamwataki mkuu wetu wa majeshi ambaye ni Mkunda, japo vyombo vingine bado sana, lakini wanataka kumwataki huyu Mkunda kwa sababu wanajua ni mtifu, lakini wanataka kumwataki IGP Wambura na watu wake wa karibu ambao mnawajua, wanawataja hao hao. Wale wale wanaendelea kuwataja hao hao, utasikia majina ni yale yale, wakina Muliro, sio wakina nani. Kwa hiyo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama lazima viwe makini sana, kwa sababu hao watu wanataka kuvichonganisha na wananchi, na wametaka kuvichonganisha Oktoba wakashindwa, wakataka kuendelea kusema wameua sijui watu 10,000, watu 50,000, sijui kuna kaburi la halaiki, lakini wameshindwa. Watanzania wanaendelea kuviheshimu vyombo, Watanzania wanaendelea kuvitii vyombo, na vyombo vinaendelea kumtii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Kwa hiyo mambo yataendelea, lakini fikisheni ujumbe kwa vyombo vyetu viendelee kuwa makini, kwa sababu hawa jamaa wako very serious kutaka kuvichonganisha na wananchi.
Wana maneno watu wa Chadema huko, mara Mafwele ka hivi, mara ka hivi.
Hilo la Mafwele ndio maana nimesema tusilizungumzie kwa sababu wamezungumza mambo mengi na vyombo vipo, kwa sababu vyombo vimekaa kimya. Vyombo vyetu ni active sana, kama ingekuwa nini wangesema. Na watu wanaobuabwaja ni wale wale ambao kila siku kwenye peji zao mnajua wanaweza kuandikia uongo.
Washae kuandika fulani kafa. Hamjui au mimi nasema uongo? Walishasema na watu wote mkaamini. Na bahati nzuri yule mzee waliomsema tukamuona kwenye mkutano mmoja kaibuka na kazungumza. Kwa hiyo wameshazungumza watu wengi, oh huyu tayari rest in peace, rest in peace. Ni wale wale wanazungumza mambo ya uongo ule ule ili kutoa taharuki katika taifa letu. Na ndio maana walikuwa wamekaa kimya sana hawa watu. Yaani moja alikuwa amekaa kimya huyu malaya msafi wa Marekani huyu nani huyu Mange Kimambi alikuwa amekaa kimya, huyu mwehu tu mropokaji mara mchafu mimi namuita Recho Dango wa Japani huyu. Wote walikuwa wamekaa kimya. Lakini inaonekana kuna pesa zimeshatoka huko. Jua hao wanaishi kwa pesa za wazungu. Kwa inawezekana kuna pesa imetoka, sasa wanahitaji kuziuisha zile hela za wazungu kwamba tunazila vizuri. Na ndio maana wamekuja wanasema Mafwele, sijui Mafwele, Mafwele. Lakini mnajua kazi ya Mafwele. Mafwele ni mtu ambaye ameisaidia Mbagala. Tulikuwa na Panya Road, tulikuwa na Panya Road. Sisi watu tulikuwa tunaishi Mbagala huku kabla hatujahamia Chalinze. Kulikuwa na Panya Road pale Mbagala, Panya Road wengi sana. Lakini Mafwele alikuja akasimamisha ujinga huo wa Panya Road. Kwa hiyo ukiona hawa watu kwenye peji zao wanamtaja mtu, ujue huyo mtu ni mwema sana. Huyo mtu ni mwema kwenye nchi yetu. Na ndio maana Watanzania wanatakiwa wajue hawa wahaini, hawa wahuni ambao wanakaa Marekani, ambao wanakaa Japani, ambao wanakaa Nairobi Kenya, ambao wanakaa nchini wengine, wote hawa kwenye peji zao ukiona wanamsema mtu, ujue huyo mtu ni mwema sana, ni mtu ambaye anataka kulilinda taifa na kulipigania. Kwa hiyo mimi napongeza Mafwele, napongeza IGP Wambura, nampongeza Mombo, nampongeza Nkunda Jenerali, nawapongeza wote wanaotajwa na orodha ya wahuni na wahaini wanaotaka kutuchafua taifa letu la Tanzania.